Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Na hii ni taarifa kutokea kwa Jeshi la Polisi. Imesainiwa na David Misime, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Taarifa inasema tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2021, katika vyombo mbalimbali vya habari zilitolewa taarifa zenye malalamiko dhidi ya polisi wilayani Handeni ya kwamba wamekuwa na tabia za kuwashikashika wanawake au mabinti katika maungo yao bila ridhaa yao na kuwataka kimapenzi kwa nguvu, na pale wanapokataa huwatafutia makosa na kuwaweka mahabusu. Taarifa hiyo iliambatana na taarifa ya kamati ya usalama ya wilaya ya Handeni ikiongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya hiyo baada ya kufika eneo la tukio na kuanza kufanyia kazi malalamiko hayo kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Tanga alianza kuyafanyia kazi malalamiko hayo na alitoa taarifa yake ya awali kwa vyombo vya habari. Jeshi la polisi makao makuu, baada ya kuona uzito wa malalamiko hayo, lilituma afisa wake kwenda wilayani humo kufanyia kazi malalamiko hayo ili kupata ushahidi wa kweli na kuona ni nini hasa kilichotokea. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi, hasa wale wenye taarifa za kweli waliotendewa na walioshuhudia vitendo hivyo vikifanyika, wasisite kujitokeza kwa maelezo yao ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Jeshi la polisi linaendelea kusisitiza ya kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria, na endapo ushahidi utathibitisha ya kwamba hayo yaliyolalamikiwa na kurushwa kwenye vyombo vya habari ni ya kweli, basi hatua stahiki zitachukuliwa, na kama ni askari polisi, taratibu zote za kipolisi ziko wazi, atashtakiwa kijeshi na kufikishwa mahakamani kulingana na sheria, kanuni na taratibu za nchi ya Tanzania. Wananchi waendelee kutulia wakati hatua hii, kwa vile kamati ya usalama ya wilaya walishaanza kufanya kazi malalamiko hayo kupitia kwa wale waliotendewa na kushuhudia, wasisite kufika na kutoa ukweli wao. Ni taarifa kutokea jeshi la polisi kuhusiana na yale ambayo yamejiri Handeni mkoani Tanga.